Yes, baada ya tambo nyingi za msanii Harmonize kwa msanii Diamond Platnumz, hii ni baada ya kutoa video yake ya Uno na kushika nafasi namba 1 katika mtandao wa YouTube. Ila baada ya hapo tulimuona msanii Diamond Platnumz akitoa audio ya Baba Lao ambapo ilifika nafasi ya pili na Harmonize akabaki pale pale nafasi ya kwanza katika mtandao wa YouTube, akang'ang'ania pale pale, kitu ambacho kilimfanya Harmonize kutamba sana mitandaoni, kusema kwamba YouTube haidanganyi, bado yuko pale pale na kuomba support watu wazidi kuitazama ili azidi kushika nafasi hiyo ya kwanza, Diamond akiwa nyuma yake. Aisee, kitu ambacho kimeshangaza watu bana ni kuhusiana na video mpya ya Diamond aliyoiachia jana. Imepiga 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 mpaka imeshika nafasi ya kwanza, ambapo imemtoa msanii Harmonize katika nafasi ya kwanza na ikamfanya Harmonize kushika nafasi ya pili mpaka sasa, ikiwa ina siku moja na ina watu watazamaji zaidi ya 1,200,000, huku video ya Harmonize Uno ikishika nafasi ya pili ambayo imeshushwa na msanii Diamond Platnumz ikiwa na watazamaji zaidi ya 1,600,000 kwa muda wa siku 4. So Harmonize kwa sasa yuko kimya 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 sana sasa hivi, hata haipromote nyimbo yake zaidi tu, amebaki katika unyonge fulani hivi amazing. So ndio vitu kama hivyo. Diamond baba lao ameishi wakanyaga sana. Diamond ameshika nafasi ya kwanza. Kwa sasa hivi Diamond ndio baba lao, hakuna baba lao mwingine kwa sasa hivi katika mtandao wa YouTube. So vitu kama hivyo. Na leo ndio Wasafi Festival, tutegemee makubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo tutamshuhudia msanii kutoka Nigeria Bobrisky pamoja na wasanii wengi kibao. So hii ndio Skendo TV, karibu katika Skendo TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.